Mwaipaya, tumalizie na hili. Ali Shabani Kamwe amepelekwa katika kamati ya maadili.
Ana haki na sio yani, kwanza wamemchelewesha sana kwa sababu kuna kipindi alishamwataki msemaji wa TFF Triple Mario Ndimbo. Kuna siku alizungumzia kwamba kulikuwa kuna sekeseke lile la FIFA lile kwamba TFF walitoa habari kwamba urafiki wa Wallace Karia na Engineer Hersi na Ghalibu huu ndio unatotea matatizo, unaleta ukakasi. Yani hata huyu Ally Kamwe naona kama amepeleka bure, huenda asifungiwe hata kuna nini, pamoja na kuwa kaandika maandishi kwenye kupitia akaunti yake, lakini urafiki huu hapa Wallace Karia, Engineer Hersi, Ghalibu, na huenda ndio ikatumika hata huyu asifungiwe. Najua unataka kunihoji kwa nini Haji Manara alifungiwa, labda ndio utakuja hapo. Haji Manara kufungiwa kwa upande wa Yanga, yule Haji Manara kilichomhukumu yeye ni Simba, sio Yanga. Kilichomhukumu Haji Manara yeye ni Simba, lakini sio Yanga. Kwa sababu nitakupa historia. Kuna mwaka mmoja Bumbuli vile vile Mesia alishafanya makosa, lakini akasubiriwa kwanza nani Haji Manara kwanza afanye makosa klabu ya Simba wafungiwe kwa pamoja. Wakati alitangulia kufanya nani makosa ni Bumbuli, takiwa achukue adhabu kwanza, lakini Haji Manara naye akaja baada ya kuingia na kwenye mkumba akafungiwa. Inathibitisha kwamba Haji Manara kuondolewa katika masuala ya soka ni usimba wake, sio Yanga. Kwa sababu kama ni Yanga Ally Kamwe kashatukana TFF. Rafiki ndio tukanushe yule rafiki, kwa sababu kuna watu walikuwa wanazungumza kipindi cha miaka ya nyuma kwamba Wallace Karia ni Simba, lakini hujawahi kuona hata siku moja Wallace Karia yuko na Mangungu, hujawahi kuona Wallace Karia yuko na Try Again, yani wapo, tumeelewa. Hujawahi kuona Wallace Karia yuko na Mohamed Dewji, lakini kwa miaka hii hapa hii kwenye mitandao tunamuona Wallace Karia mara yuko na Engineer Hersi, Wallace Karia mara yuko na Ghalib. Sasa hii haileti afya katika soka la Tanzania, umeelewa? Ukiwa kiongozi epukana sana kukaa yani na watu ambao wa timu moja ambayo timu hiyo ina madudu kibao tunayaona sisi, umeelewa? Tunaona madudu. Alafu na vile vile na nani, kabla unasema kama la mwisho, niliona kuna mechi sijui kama sikosei, labda nyinyi mtanikumbusha. Ndio maana kama Kayoko sio alichezesha siku Ken Gold na Fountain Gate. Ni Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko. Sasa amefunguliwa lini? Na kwa nini miezi zaidi ya mitano mingapi alikuwa hajachezesha mechi hata moja? Ni sababu zipi ambazo nani? Hii hataki kuelewa, kwa sababu tunaona kabisa kuna dalili za na tulishasema kwenye kupitia media kwamba wakishaona mechi za kuwa ngumu anatafuta Kayoko yule kwa ajili akaja kuja kuanza kuwaokoa nyuma mwiko, umeelewa? Kwa sababu ndio refari wao huyo, umeelewa? Tumemwambia na tuliwaambia Wallace Karia kwamba wana tunaomba wale huyo tupe maelezo ya kutosha kuhusiana na Kayoko. Lakini tunashangaa from nowhere tu huko si wapi huko Mbeya huko. Mimi naangalia kwenye nani kwenye clip sawa na huyu sio Kayoko huyu.
Unamuona Kayoko anachezesha mechi.
Na nilisema kabisa kuna kupitia media sasa vipi? Mechi zikisha kuwa ngumu huyu anafunguliwa kwa sababu ya kuwabeba watu fulani. Na ndio maana si hatutaki.
Kwa hiyo Kayoko kurejea kwake kumeanza kutia mashaka.
Yaani nilishazungumza kwa sababu Kayoko kwa mimi hapa hafai kuchezesha Tandondo Cup. Umeelewa? Huyo Ramadhani Kayoko hafai kuchezesha Tandondo Cup, lakini nilipomwona kule Mbeya nikajumlisha na maneno yangu. Mimi maneno yangu hayaendi bure. Nilisema kabisa baada hii mechi hii ligi inavyokwenda ikishakuwa tight, yule mtu yule atafunguliwa kwa sababu ya kuwabeba watu. Na ndio limeshajulikana kwa sababu hatujaambia kama kafungiwa. Na tumeona amekaa, lakini baada ya mechi ya kule tunaona kafunguliwa kule.
Kama hukujua kama amefungiwa, kwa nini uhoji? Kwa nini anachezesha mechi hiyo?
Tulizungumza tuliwaambia watu, msema mimi tena hata kabla ile mechi ya dabi ya Simba nilisema kabisa kwamba kuna marefari watano ambao hawafai kuchezesha dabi ya Tanzania. Nilimtaja Arajiga, nikamtaja Elisasi, nikamtaja Ramadhani Kayoko, nikamtaja Tatu Malongo, nikamtaja Jonas Alukia. Hawa hawafai kuchezesha dabi ya Kariakoo. Na kupitia chombo chako kikubwa 69 Sport TZ nilikuwa napendekeza kama vile kama kwa dabi ya mwezi wa tatu ile tarehe 8 nilikuwa napenda tuchezeshwe, yani nilikuwa napenda ikiwapendeza Wizara ya Michezo kupitia nani kabodi Tupate refari mwenye quality ya juu, ya hali ya juu, na ikiwezekana kabisa tupate refari kutoka ligi kuu ya Uingereza. Kwa nini nataka ligi kuu ya Uingereza? Kuna mambo mengi sana ambayo yani Tanzania itafaidika. Jambo la kwanza, tutafungua fursa za wachezaji wetu sisi hapa kuonwa moja kwa moja Uingereza na vipaji vyao pale kusajiliwa moja kwa moja, yani kutoka hapa Tanzania kwenda moja kwa moja Uingereza. Kwa sababu kipindi hichi huwezi mchezaji kama hapa kutoka hapa Tanzania akaenda kucheza Uingereza, lazima apitie labda Ubelgiji ndio aende Uingereza. Lakini kama tutakapomchukua refari kutoka Uingereza wote watatu wakaja hapa, ina maana ligi ya Uingereza inaweza kasimama kwa muda, kwa sababu watajiuliza ule refari ni mkubwa kutoka hapa, tunamjua, tumeshatangazwa na vyombo vya habari kama Sky News kama anakwenda Tanzania kwenda kuchezesha mpira dabi. Watu wataangalia hiyo dabi ina thamani gani mpaka inamchukua nani refari kutoka nani kutoka huko Uingereza. Kwa hiyo watakapokuwa wanaenda kuangalia pale, Tanzania itapata faida ya kutangaza utalii wake.
Kayoko amejifunza na amerudi sasa kwenye mstari.
Hana kujifunza, yani marefari wa kibongo hawana cha kujifundisha. Marefari wa kibongo wanakwenda kwa bahasha tu. Umesikia? Marefari wa kibongo hawana cha kujifundisha. Na ndio maana nakwambia hivi, simuhitaji Arajiga achezeshe dabi ya tarehe 8. Wale marefari wote watano niliokuambia hatuwahitaji.
Kwa nini amumtaki Kayoko tarehe 8 achezeshe mechi? Huenda siasa ndo akaenda kusafisha makosa yake kama ambavyo nyewe mnavyosema.
Hana chochote yani kabisa, umeelewa? Yani yule pale kwamba yani nachoambia ni kitu kimoja kwamba marefari wa kibongo sheria 17 za FIFA.
Mbona kama mnaendeshwa na chuki sasa?
Yaani si sheria 17 za FIFA wanazifahamu. Lakini wanachoenda wenyewe kwa miemko, yani wanaenda kwa maagizo, umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu wewe huwezi, wewe refari mkubwa kama Kayoko pale, huwezi kukataa penalty tatu za yani za ujinga ujinga tu, umeelewa mpaka? Jana tunaona penalty mtu kajirusha tu. Mtu anafunika pale tuta pale. Kibu Dennis kapigwa yani ile ya banka ndani ya 18 pale unakataa. Kaenda nani yule Boka yule ndani ya 18 unakataa. Mudathir Yahya kaenda ndani ya 18 bado unakataa. Na bado na goli unakataa. Sasa wewe tunakataa marefari wa kibongo kwa sababu nini? Mpira huu hapa, huu mpira huu umeshika hisia za watu. Hatutaki kuhatarisha usalama wa nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, nani Suluhu Hassan, mama yetu Samia Suluhu Hassan kaisimamia amani jinsi ilivyo. Na ni mwanamama ambaye ni shupavu kwa sababu aliruhusu maandamano ya vyama vya siasa ambavyo toka tumepata uhuru hakija kutokea kitu kama kile. Kwa hiyo tunataka sisi kwa kusema kama vipi kwenye mpira watu wasipitie katika mpira kuja kuhatarisha amani, na ndio maana tunawakataa marefari wetu hao hapa, hawana kigezo cha kuchezesha zile mechi kwa sababu wala wanaenda na ushabiki wao.
Shukrani sana Mwaipaya.
Asante, karibuni tena.
Asante sana.
Tuko
Mwaipaya, tumalizie na hili. Ali Shabani Kamwe amepelekwa katika kamati ya maadili.
ana haki na sio yani, kwanza wamemchelewesha sana kwa sababu kuna kipindi alishamwataki msemaji wa TFF Triple Mario Ndimbo. Kuna siku alizungumzia kwamba kulikuwa kuna sekeseke lile la FIFA lile kwamba TFF walitoa habari kwamba urafiki wa Wallace Karia na Engineer Hersi na Ghalibu huu ndio unatotea matatizo, unaleta ukakasi, yani hata huyu Ally Kamwe naona kama amepeleka bure, huenda asifungiwe hata kuna nini. Pamoja na kuwa kaandika maandishi kwenye kupitia akaunti yake, lakini urafiki huu hapa Wallace Karia, Engineer Hersi, Ghalibu na huenda ndio ikatumika hata huyu asifungiwe. Najua unataka kunihoji kwa nini Haji Manara alifungiwa, labda ndio utakuja hapo. Haji Manara kufungiwa kwa upande wa Yanga, yule Haji Manara kilichomhukumu yeye ni Simba, sio Yanga. Kilichomhukumu Haji Manara yeye ni Simba, lakini sio Yanga. Kwa sababu nitakupa historia. Kuna mwaka mmoja Bumbuli vile vile Mesia alishafanya makosa, lakini akasubiriwa kwanza nani Haji Manara kwanza afanye makosa klabu ya Simba wafungiwe kwa pamoja. Wakati alitangulia kufanya nani makosa ni Bumbuli, takiwa achukue adhabu kwanza, lakini Haji Manara naye akaja baada ya kuingia na kwenye mkumba akafungiwa. Inathibitisha kwamba Haji Manara kuondolewa katika masuala ya soka ni usimba wake, sio Yanga. Kwa sababu kama ni Yanga alikama kashatukana TFF.